Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Lamek TZA. Leo Septemba 12 majira ya saa 4 usiku imetolewa taarifa ya mabadiliko ya baadhi ya mawaziri ikiwemo taarifa ya aliyekuwa waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani kutenguliwa na nafasi yake kuchukuliwa na January Makamba. Sasa kabla taarifa hiyo kutolewa mapema leo, Dr. Medard Kalemani alikuwa kwenye ziara akiwa mwenyeji wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini wakati alipotembelea na kukagua mradi wa kufua umeme wa maji ya Rusumo uliopo wilaya ya Ngara mkoani Kagera ambao utagharimu dola za Kimarekani milioni 340. Na hii ni sehemu ya speech yake ya mwisho kabisa kuitoa kabla ya kutenguliwa akiwa katika majukumu yake ya kiserikali.
Kwa niaba ya serikali kwanza napenda kushukuru sana kamati yako Mheshimiwa Mwenyekiti kutembelea mradi huu muhimu ambao kwa kweli ni wa kimkakati na ni mradi wa kwanza kwa nchi zetu kutekeleza kwa pamoja zaidi ya nchi moja. Na ni matumaini yetu kwamba sisi kama wizara tutasimamia usiku na mchana ili ukamilike kwa wakati. Na niwahakikishie Watanzania mnaotusikiliza kwamba mradi utakamilika kufikia Disemba mwaka huu na Watanzania kuanza kutumia megawati 27 za kutoka kwenye mradi huu. Na niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mradi huu kama nilivyosema kwa ukanda huu wa magharibi mwa Tanzania ndio wa kwanza. Hatujawahi kuwa na mradi wa kuzalisha umeme kwenye ukanda huu, ndio wa kwanza. Sasa unakwenda kutatua changamoto nyingi sana za kiumeme. Kama tulivyoeleza kwenye kikao cha ndani, mkoa wa Kagera haukuwa na umeme wa Tanzania. Tulikuwa tunatumia kutoka wenzetu kutoka Uganda. Kukamilika kwa mradi huu kunakwenda kutatua kero na upatikanaji wa umeme katika mkoa mzima wa Kagera. Kwa utabaki na mahusiano tu mazuri kati yetu na Waganda kwa sababu ya kuimarisha mahusiano yetu. Lakini vile vile mkoa wa Kigoma ulikuwa hauna gridi ya taifa. Tunatumia mafuta mazito mpaka leo kuendesha mitambo na kuwalisha umeme wana Kigoma. Umeme unaotoka hapo unasafisha kutoka hapa kwenda Nyakanazi, Nyakanazi Kigoma kilomita 280 na kuanza kuwalisha wana Kigoma. Lakini umeme ukishafika Kigoma unakwenda mpaka Katavi. Kule Rukwa tunapokea takriban megawati 10 hadi 14 kutoka Zambia. Nako kukamilika kwa mradi huu sasa utalisha mpaka ukanda ule. Kwa hiyo Watanzania tutajihakikisha umeme wa uhakika unaotabirika na utakuwa na gharama nafuu, kwa sababu chanzo cha kuzalisha umeme wa maji gharama yake ni nafuu ambao ni shilingi 36 tu basi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unaimarisha mahusiano ya nchi tatu kati ya Tanzania, Rwanda na Burundi. Ni TRB. Ni Tanzania, Rwanda na Burundi. Na kwa hiyo tunaimarisha mahusiano katika nyanja za umeme, lakini tutachangia sana katika kuimarisha uchumi wa nchi hizi tatu. Ndugu zangu, tukumbuke uchumi ni umeme na umeme ni injini ya uchumi. Kwa utaimarisha sana kuwa na injini ya uchumi kwenye kanda hii ya nchi hizi tatu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuhakikishie Watanzania mradi utakapokamilika na kuingizwa kwenye gridi ya taifa, tutaongeza idadi ya umeme tulionao kwenye gridi ya taifa, na hivyo kuimarisha nguvu tulionao kwenye gridi ya taifa na kuwahudumia Watanzania zaidi na kupata umeme ambao ni imara zaidi. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni manufaa ya mradi huu. Kama ulivyoeleza na kama ulivyoeleza kule ndani, kuna Watanzania wengi wataajiriwa. Tumejenga uwezo wa ndani. Wataalamu wanaofanya kazi hapa kwa kuajiriwa na haya makampuni ni wataalamu wa Tanzania, wataalamu wa Rwanda, wataalamu wa Burundi. Baada ya mradi kukamilika, tutakuwa na uwezo wa kubadilishana hata wataalamu kwenye nchi hizi tatu. Kwa tunajenga uwezo kama serikali, kama nchi, kwenye kusimamia na kujenga miradi hii. La mwisho kubwa ni shukuru serikali kwa kutoa pesa. Hizi pesa ambazo tumezungumza hapo Mheshimiwa Mwenyekiti ni za Watanzania. Wadau wako watatu waliochangia mradi huu. Benki ya Dunia imetoa gharama ya mradi huu dola milioni 340 kwa mgawanyo, kila nchi imepewa kutokana na hizo pesa. Lakini Benki ya Maendeleo ya Afrika nayo imetoa fedha dola takriban 33.8 kwa upande wetu. Lakini na serikali yetu nayo imetoa pesa. Imetoa shilingi bilioni 5.2 kwa ajili ya kuhakikisha mradi unajengwa na kukamilishwa kwa wakati. Na ndio maana nikampongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na mtangulizi wake Dr. Magufuli kwa kuanzisha mradi huu. Kwa hiyo Wanangara na Watanzania wote wajione huu mradi ni wao. Na nitoe wito sasa waulinde. Waulinde, hao ndio watakuwa walinzi wa kwanza mbali na walinzi wengine wa kawaida watakao shuka na ziara. Lakini jambo lingine, tusihujumu sasa miundombinu. Iko tabia ya watu wachache tu ambao wanaweza kuhujumu miundombinu, lakini nitoe rai kwa kweli na wito kwa Wanangara na wale wote wanapakana na mradi huu kulinda miundombinu yote ambayo imekuja kwenye maeneo haya, kwa sababu pia ndio itatuhakikishia kuwepo kwa umeme wa uhakika.